Rais William Ruto sasa amewaagiza wale waliojenga katika ardhi ya taasisi ya serikali eneo la Kasarani kununua ardhi hiyo, la sivyo wafurushwe. Rais Ruto amesema kuwa serikali yake itakabiliana na visa vya unyakuzi wa ardhi, akiongeza kuwa maafisa wa NYS watatumwa kulinda ardhi nyingine ya serikali iliyoko Mavoko, kaunti ya Machakos, na ambayo hivi sasa imenyakuliwa. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Wiki mbili baada ya kampuni ya East African Portland kubomoa majumba yaliyojengwa kwenye ardhi yao eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, watu zaidi huenda wakaathirika baada ya Rais William Ruto kuagiza kurejeshwa kwa ardhi nyingine inayomilikiwa na taasisi ya serikali ya kutoa masomo spesheli eneo hilo.
I'm told there are some people hanging around there. I will deal with them. So we will secure the land. I will send the National Youth Service next week to secure the land.
Na sio hilo tu, bali pia ardhi nyingine ya taasisi hiyo iliyo eneo la Kasarani. Rais Ruto akiagiza wale waliojenga kwenye shamba ekari 20 kulipa serikali, la sivyo wafurushwe.
I'm told some people have built flats around here on land that does not belong to them. So we are going to agree with them. We need the money to go and do the factory, so tutakata hapo, watulipe pesa. Market value, tutawafanyia valuation, watuletee pesa, waendelee na maisha yao, ama kama sivyo, mambo tu ni yale.
Akishtumu visa vya unyakuzi wa ardhi, Rais amesema serikali yake itakabiliana na wote wanaotumia stakabadhi gushi kunyakua ardhi ya umma na ya Wakenya.
We must get rid of impunity. We cannot allow impunity in Kenya. We all must play by the rules. We are all equal before the law. The people who, using impunity, want to bring fake titles, seek entitlement to what is not theirs, that's not acceptable.
Kuhusiana na swala la ardhi ya marehemu Gerishon Kirima, Rais Ruto alielezea nia ya serikali kuu na ile ya kaunti kushirikiana na kupata suluhu mwafaka itakayohakikisha pande zote haziathiriki kufuatia uamuzi wa mahakama. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.